Kwenye episode ya leo tutamzungumzia Prophet IPM kutoka the Embassy of All of God for All Nations lililopo Tegeta. So kuna alama nyingi shazizungumzia, but for specifically nitazungumzia hii alama ambayo kwake yeye naona kama ni alama yake kuu, in which unatenganisha vidole katikati kama jinsi anavyofanya kwenye screen hapo. So hii alama wanaita the Vulcan or Vulcan hand sign. Sasa hiyo Vulcan or Vulcan ni mungu jua, na alikuwa anaabudiwa huko Roman Italy kipindi hicho, na katika sherehe zake za kumwabudu huyu mungu jua kwa maana ya Vulcan, walikuwa wanatoa kafala, na kafala ilikuwa wanatolea ni ya mtu, wanamtoa kafala mtu, and hiyo ni ushetani au satanism, okay? Sasa katika Freemason huyu Vulcan anatambulika kama Tubal-Cain, na Tubal-Cain ni password au neno la siri katika Master Mason ambayo ni degree ya tatu ya Freemason. Alafu nitaka pia niongeze hapo kwamba Tubal-Cain uliosikia hapo ni kweli iko kwenye Bible, but Freemasonry or any Satanism wanapenda kuchukua vitu vya, yani wanapenda kuchukua vitu vya Mungu au vya kwenye Bible na wanavibadilisha kwa ajili ya kuwadanganya watu, you see? Na sio tu watu wa nje ambao sisi sio Freemason, no, hata Freemason wa ndani pia, kwa sababu ni wa Freemason wachache wa chini wanajua tu ni club au organization kwa ajili ya networking, lakini the highest one, watu walioko kwenye rank ya juu wanajua kabisa Mungu anayemsave in which ndio Satan, na Satan au shetani ndio Mungu wao na ndio wanaamini kwamba ndio Mungu pekee. Okay, hapo hapo kwenye Vulcan sign nimeona hii clip anasema kwamba akidai kwamba yeye sio Freemason, na hii nimeiona sana, ni common kwenye Freemason wakiwa wanajaribu kudenounce au kukataa kwamba wao sio Freemason. Angalia kwa makini kwamba kabla hajasema kwamba yeye sio Freemason,
Yaani kwa nini wale wasaidizi wa rais wanavaa kaunda suti nyeusi? Kwa nini hamna mtu amewahi kusema wale ni Freemason?
alitoa hizo alama, alitoa signal ya hiyo Vulcan sign, na pia baada ya kusema hivyo alitoa alama hiyo tena, alitoa signal hiyo ya Vulcan sign. Na hii ni njia hiyo inamaanisha kwamba anawasiliana katika Freemason kwamba mimi bado ni Freemason, lakini nipo kazini kwa ajili ya kuwadanganya hao hapa nilionao au wanaonisikiliza hapa. So kama jinsi tulivyojadili kwamba Vulcan huyo mungu jua anaabudiwa kwa kutoa kafara watu. So hilo group hapo kuna mmoja atadondoka au zaidi atadondoka kwa ajili ya kutolewa kafara kwa mungu wao, mungu jua. Alama nyingine nitakayozungumzia ni herufi M au W katika Freemason. Inaonyesha ni wanachama au memba wa Freemason, na vile vile inaonyesha cheo chake, na inatengenezwa kwa kuunganisha kidole cha kati pamoja na kile kidole cha ndoa. Kwa hiyo kinatengeneza herufi M au W. Hii alama ukiona Freemason anaangalia juu, ni mungu wao, kwa maana the devil anawaambia au anawa encourage wa mdhihaki au wa mock Mungu. So hii iko kwenye ile John 17, na ndio unakuta mara nyingi wanasiasa, kwenye entertainment all industry ambao wamechukua kiapo cha Free Secret Society, kwa maana Freemason and all that occultic groups, anawaambia wa mock waangalie juu. Na hii ni kipindi kile our Lord Jesus Christ akiwa anasali to the Father that the time has come.
This is the sign of the horns, a curse sign.